Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Tutaanza na Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, atafuatiwa na Mheshimiwa Agustino Hole Vuma. Mheshimiwa Tauhida Galos Nyimbo ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tumie nafasi hii kukushukuru wewe, lakini kulishukuru bunge lako, lakini kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutupa nafasi ya kuwepo hapa ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze kwa uamuzi mzuri wa kuamua kuleta maazimio haya mawili ndani ya bunge kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kumwenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye leo ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna maneno mazuri sana ya kusema leo, lakini ukweli ni kwamba inawezekana kulingana na vitabu vitakatifu yako mambo yalishawahi na yameandikwa kwenye vitabu hivi vitakatifu, na sisi kama wanadamu tunaoishi tusiyoijua leo wala kesho, na mipango yote kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye leo jina lake limeletwa mbele yetu na ametuambia mambo yote mazuri yanatoka kwa Mungu, hatuna shaka ya kwamba kipindi alichohudumu Dr. John Pombe Magufuli ndio wakati wake aliopewa na Bwana kutenda yale aliyoyatenda, na sisi kama Watanzania tuyaone na ikiwezekana tufate dira hiyo. Tumesikia tamko hapa, azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia. Hakika ni kwamba huwezi kutenganisha shughuli iliyofanywa na Dr. John Pombe Magufuli na mama yetu Mama Samia Suluhu ambaye alikuwa ni makamu wa rais. Kwa msingi huo, hatuna shaka mama aliyepokea kijiti hiki amekipokea kutoka kwa mtu sahihi, na kwa sababu ya maandiko amekipokea wakati sahihi, na hatuna shaka atalivusha taifa hili kama ambavyo wengi tunayo matumaini makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba sisi kama Watanzania na sisi kama wabunge tunafahamu katika lindi kubwa ambalo tunapita sasa, lakini mimi niombe kutumia nafasi hii, nafasi ambayo leo tumepata mabadiliko ya uongozi bila kutegemea. Ni wakati ambao sisi kama taifa na watu tuliopewa dhamana, ni wakati sasa wa kutenda sambamba na yale tunayoamini ya kwamba yatakwenda kuwasaidia Watanzania walio wengi na masikini. Tumejionea mfano, amesema hata Dr. Mpango hapa asubuhi, namna ambavyo umati tuliouona kwenye kila mkoa hayati Dr. John Pombe Magufuli alikopita ni ishara ya kwamba watu wanatamani kuona changamoto zao zinasemewa na kutatuliwa kwa kina na kwa vitendo. Hatuna shaka mama ambaye naamini sana na tumpe heshima hii ya kumuita mama. Tusiseme tu mwanamke kwa sababu tunaamini ni wakati wa wanawake, lakini tukimpa mama tunakuwa tunamtengenezea heshima na uzito ya kumfanya mama huyu ambaye kwa mara ya kwanza katika taifa letu amepata nafasi hii, na naamini anakwenda kutengeneza historia ambayo itajengwa na itakaa kwenye vizazi na vizazi, kwa sababu inawezekana. Nimemsikia siku moja akihojiwa na TBC ni namna gani anawaza na kufikiria kama ipo siku nchi hii itapata rais mwanamke. Mama huyu kwa hekima akasema, kama imetokea leo kwa mara ya kwanza makamu wa rais ni mwanamke, kwa nini huko mbele isiwezekane? Jambo lolote katika chini ya jua inawezekana kama tu Mungu amekupangia safari hiyo.
Kwa hiyo inawezekana hakujifikiria yeye, akafikiria watu wengine kwenye vizazi vinavyokuja, lakini hakika kumbe Mungu alimpangia yeye na hakika amempa. Tumuombee dua, tumuombee mapenzi makubwa, lakini kikubwa zaidi tuendelee kumwombea hekima, busara na uchapaji kazi ambao utatupa dira na kutuonyesha Watanzania safari iliyoanzishwa na Dr. John Magufuli ndio kwanza sasa imeanza, kwa sababu imepokelewa na mama, na wote tunaamini mama akiachiwa familia watoto hawawezi kufa njaa, na vivyo hivyo Tanzania haiwezi kubaki kama ilivyokuwa. Tutakwenda kwenye wakati ambao tutavuka salama na tena salama kuliko wakati wowote. Bwana ambariki sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini aendelee kumpa mapumziko mema huko aliko Dr. John Pombe Magufuli. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono maazimio yote mawili. Asante sana.
Asante sana.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.